Inawezekana akawa na spirit ya uchawi katika macho yake. Inawezekana nje anaonekana ni mwema, lakini ndani kumbe ni mchawi wa kutosha. Inawezekana nje anaonekana ni mwema, lakini kumbe ndani anakutega, kumbe ni kakahaba fulani kamekaa.
Amen.
Inawezekana nje anaonekana ni mtu mzuri, lakini ndani ameharibika kabisa, anafanana na kaburi.
Amen. Amen.
Huyo anapotembea ni kaburi linalotembea.
Amen. Amen.
Nikamuuliza nikasema, kwa hiyo unamlogaga mchungaji tu peke yake? Akasema pamoja na mke wake. Ni kweli tunapigwa katika nyumba ya mchungaji, lakini aliyekuwa anashughulika na kazi hiyo ni mzee wa kanisa.
Amen. Amen. Kweli. Ah.
Halafu hapo hapo na mwingine akapatikana hapo hapo, hakuna, milango imefungwa. Wakati mwingine mchungaji, fanya msako kanisani, nasema funga mlango hapa, mchawi lazima atoke hapa, mchawi lazima atoke.
Kabisa. Kwa Yesu.
Haiwezekani ukabaki hapa ndani, lazima mchawi atoke, lazima mchawi atoke. Hiyo ni lazima. Ukifanya hivyo mchungaji, unaliponya kanisa.
Amen. Amen.
Wanatulogea wake zetu, wanawapa uchizi wake zetu, wanawapa uchizi watoto wetu. Nao nasema wakati mwingine tutafanya msako,
Amen.
na hata sasa tutafanya msako. Haleluya!
Amen.
Haiwezekani, usidhani kwa sababu tuko nje hatufanyi msako, tutafanya hapa hapa.
Amina.
Sema tutafanya hapa hapa.
Tutafanya hapa hapa.
Sema tutafanya hapa hapa.
Tutafanya hapa hapa hapa.
Hapa hapa.
Amen.
Nje anaonekana mtu mwema sana, mpole, mnyenyekevu, mzuri, akivaa gauni kama la Sifa pale, nakwambia linaning'inia, nusu lichukue na matakataka mengine. Nataka nikwambie amevaa vizuri kwa heshima, lakini ndani ni kaburi lililooza. Ndani yake kuna mifupa na uchafu. Ndani ya kaburi hilo kuna mifupa na uchafu.
Amen.
Nasema watu wapone kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako, wewe ni kaburi? Halafu utasikia mtu kaharibika nje. Hapa Biblia inatuambia tuanze na ndani, halafu nje nayo itakuwa, kwa sababu kilichopo ndani ndicho kinachotokeza mpaka nje.
Je, sawa. Je, kweli.
Chochote ukifanyacho lazima kimeanzia ndani. Kwa hiyo kinapokuja nje hadharani, ujue ni kwa sababu kilikuwa kimekaa na kimetengeneza, sasa kimetengeneza matirio yake, kimeamua kutokeza.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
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 Utasikia mtu akishabananishwa na maswali, aisee, mbona una tabia hii? Anasema hapana, mimi siko hivyo. Hebu okoka wewe. Unajua mimi mwanadamu hawezi kunijua. Mungu anatazama moyo. Umevaa vibaya namna hiyo, unasema Mungu anatazama moyo. Moyo. Umevaa katakei, Mungu anatazama moyo. Umevaa mindi, mapaja yote yako nje, Mungu anatazama moyo.
Haiwezekani.
Hakuna kinachozaliwa ndani ndicho kilichoko nje.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Niliuliza juzi na narudia tena kuuliza, wangapi walishawahi kunywa uji?
Wengi tumekunywa uji.
Mnaujua uji? Sawa. Sasa pika ule uji. Pika ule uji. Ukishamaliza umeiva. Mimi na Chawala tumekutembelea. Tupo kwa pasta hapo. Basi we chota uji na lile linalochotea lile kikombe, sijui whatever, kama ni kikombe, chotea huo uji.
Afute.
Ukishachota ule wa mwisho kwenye kikombe kile kile, usisafishe, acha hivi. Halafu nenda kampatie mgeni. Karibu unywe mtumishi. Inawekezana?
Hapana.
Inawekezana?
Hapana.
Haleluya. Inawezekana eh?
Hapana.
Kwa nini? Kichafu wapi wakati ule ni uji na nyie mnasema huu uchafu na watu tunakunywaga uchafu.
Huko mahali sio pake pale.
Uko mahali ambapo Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio pake. Amen.
Sasa kama ni uji huo huo, Uchafu eti kisa umenata mahali ambapo sio pake. Inakuwaje wewe una tabia za ajabu nje alafu unasema Yesu anatazama moyo?
Haiwezekani.
Unapokuwa msafi nje, hakikisha na ndani uwe msafi.
Amen.
Ndio maana tumepigiwa mfano wa makaburi. Wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa, unaweza ukashindwa kutazama, unaweza ukashindwa kuangalia. Kwa sababu gani? Watu unakuta wamepamba, haya ni makaburi,
Amen.
haya ni makaburi.
Amen.
Tumeyavika nguo sawa, lakini ndani yake ni wachafu wa kutosha. Amina, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Nampenda mhubiri fulani anahubiri habari ya Mkristo aliyeoza.
Kweli.
Yule mhubiri aliye na Mkristo aliyeoza nje amepiga tai yake nzuri na koti kama hiyo safi kabisa, safi kabisa, huwezi kuamini.
Amen. Tai.
Lakini kumbe rafiki yangu ameandaa somo la Mkristo aliyeoza. Yaani alivyopendeza nje, unajua kweli amependeza, lakini ndani akatoa lile koti. Alivyokuja kutoa lile koti, lile shati limetobolewa, limechanwa chanwa, halifai.
Chanwa.
Lakini kwa hapa imepigwa tai alafu limenyooshwa, huwezi kujua kama limechanika. Hebu simama pastor.
Kweli.
Ndiye anapenda nimpigie mfano pastor wangu, haleluya.
Amen.
Unamwona kama hapo utagundua hilo shati limechanika huko ndani?
Huwezi.
Huwezi kugundua, amependeza. Piga makofi kwa ajili yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa yule mhubiri alikuwa yuko hivyo, katengeneza vizuri kabisa, kapiga tai yake safi, akaanza kuhubiri habari ya Mkristo aliyeoza. Rafiki yangu alivyokuja kuchomoa, watu wako ah. Unajua ni kwa nini? Ndivyo tulivyo. Ndani tunaonekana wema, ndani tunaeti, nje tunaonekana wema.
Amen.
Yaani nje tukitembea ni kama malaika, lakini ndani ni wachafu.
Amen.
Na uchafu huo unapelekea unamuita mtoto angel. Mtoto wangu anaitwa Angel. Sasa malaika anaolewaga. Baadaye ukikuta angel haolewi, unaanza kulalamika watoto wangu hawaolewi. Nani anaoaga malaika? Malaika anaolewa wapi? Unamuitia tu mtoto jina Angel, hujui hata athari zake. Alafu malaika, kuna malaika wa shetani, malaika wa Mungu. Ila huyu ni malaika tu, atakuwa malaika wa nani?
Wa shetani.
Na hata akiwa malaika wa Mungu anaolewaga. Tafuta kina Angel, kama yupo kwenye ndoa, iangalie ndoa yake kama iko salama. Ameolewa motoni, ni kifimbo kifimbo cheza kinatembea hapo. Hawaolewagi kina Angel wote. Utajua mwenyewe kama uko hapa. Amina.
Yesu atusaidie.
Ndiyo, unapomwitia mtoto jina Angel, huyo ni malaika. Halafu hivi mnawajua malaika nyie? Afadhali mwanangu, hongera sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali hata wanaoongea kwamba ni ukweli hawajawahi kuwaona, kwa sababu yupo malaika mmoja ni kerubi, rafiki yangu.
Kweli. Amen.
Hey, Yule malaika mwenyewe ukikutana naye sijui kama utasimama.
Anatisha.
Unajua wewe unachukulia kitu kama rahisi rahisi. Malaika ni mzuri kweli, wewe mpenzi wangu ni mzuri kama malaika. Unamjua malaika wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamjua malaika? Huyo kerubi rafiki yangu ana mabawa 6 na ana mikono tena 6, maana kila bawa moja chini yake kuna mikono. Amen. Si unamwitia mtoto malaika? Biblia inatuambia huyo malaika kwenye mabawa yake hayo, kwenye mikono yake hayo hiyo, kwenye kila kiungo chake, chochote pale kwenye kiungo chake ana macho. Yaani macho yamekaa kama madoadoa fulani hivi mwilini. Niambie ayatoe yote. Yaani kila macho yanakuangalia hivi. Utabaki?
Utakimbia kwa anatisha.
Utabaki?
Utabaki?
Utakimbia.
Huyo ni malaika sasa. Najua ukikutana naye utasema kwa jina la Yesu. Hamna. Mwenzako ndo anayetumika pale. Sasa unasema kwa jina la Yesu lipi? Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapomwitia mtoto malaika uangalie yeye ni malaika wa aina gani. Namfikiriaga Mikaeli na Gabrieli ni watu wa aina gani?
Na Gabriel.
Na waangaliaga ni watu wa aina gani? Kwa sababu ndio waliomshusha shetani kutoka juu mpaka chini.
Shetani. Juu.
Kwa hiyo ile ni lijitu la aina gani?
Kweli.
Unafikiri mpiganaji ana sura gani? Na kuuliza, unafikiri mpiganaji ana sura gani? Haleluya. Ni jemba la kutosha, na sijui ukikutana nalo kama una uwezo wa kuhimili mziki wake. Aliweza Mariamu. Mariamu tu ndo aliweza. Na hata hivyo nafikiri alipunguza ukubwa. Aliupunguza ukubwa.
Amen.
Kama wale walioko pale kwamba ikitokea kwamba watoe macho yao yote, alafu watu wataacha kuangalia, wakumwangalia Mungu, watabaki kutazama macho yake.
Watazama macho yake.
Lakini ninachokijua wewe huwezi kuvumilia kuangalia macho ya yule malaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Sema, watesi wangu na watamkia kwa jina la Yesu,
Watesi wangu na watamkia kwa jina la Yesu.
leo nitawakanyaga kwa nyayo zangu.
Leo nitawakanyaga kwa nyayo zangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mliotesa huduma yangu, mliotesa mchungaji wangu, leo hii nitawakanyaga, nitawakanyaga kwa jina la Yesu.
Mliotesa huduma yangu. Mliotesa mchungaji. Leo hii nitawakanyaga. Nitawakanyaga kwa jina.